Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallam baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Ba'd. Ndugu Islam, kuna maswali yenu hapa mawili matatu, lakini kwanza kabla ya kukujibuni maswali yenu haya, tutakumbuka kwamba katika jalsa yetu iliyotangulia kuna mtu aliyeuliza kuhusu mtu ambaye kwamba kamwacha mke wake na kabla ya kumalizika eda akamwacha tena, kabla ya kumalizika eda akamwacha tena, na akauliza, je, katika hali kama hii yule mwanamke ataanza kuhesabu eda upya au ataendelea na eda ile ile? Na mimi nikamwambia kwamba hii masala ina khilafu kwa maulamaa, lakini kwa hakika mpaka sasa hivi sina ushahidi kauli gani ambayo kwamba ni sahihi na ya kutegemea au ambayo kwamba wanaitegemea wanavyuoni wa fatwa. Lakini nikamwambia vile vile kwamba kuna misingi kwamba kauli zinapogongana na hujui ipi yenye uzito, basi unatakiwa uchukue ile ambayo kwamba ina hadhari zaidi, al-ahwat. Na yenye hadhari bila shaka yote ni kwamba aendelee, aanze eda upya kila kiachwa. Kwa hivyo tukaishia hapo. Lakini pia kwa bahati nzuri nimekutana na mmoja katika masheikh wetu wa fatwa na nikampa hili swala, na jawabu yake ni vile vile kama nilivyokuambia kwamba anaanza eda upya mtu kama huyu. Kwa hivyo ni vile vile alhamdulillah, hakuna kilichobadilika. Mtu kama huyu ataanza eda upya kwa sababu kila akiachwa alikuwa mke wake taban, kwa hivyo kamwacha tena, anaanza eda tena. Hiyo ndio fatwa ya mashekhe wetu. Wallahu tabaraka wataala a'lamu wa ahkam. Sasa tuende katika maswali ya leo kidogo.